Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
MDOGO WAKE NA YESU.
Unaendaga tu kwenye vikao vyenu vya ajabu ajabu. Wewe lazima uvuke kwenda Makedonia. Kule Makedonia. Pokea. Nitaanzia mguu wa kulia kupiga hatua. Mimi nilianzia wapi? Si leo niko hapa na leo niko Dar es Salaam. Na nitoka. Akupe nguvu leo. Hata ukiniambia nataka mtu wa Mungu nisafiri kwenda kwetu kule, lakini nina moja mbili tatu, hata kama una nauli utakwenda. Utaona wale watakaonielewa. Maisha yako yanaenda kubadilika haraka, maana Bwana atakuheshimu. Naye amekataa kutulia. Lazima wawepo kaka na dada wanaoenda Makedonia, ili na wengine wadogo hawa waweze kuwatazamia hao kaka zao na dada zao. Kwa jina la Yesu, pokea sehemu ya pawa. Nataka nikatafute mashamba kule Loya au nikatafute Mtwara. Yes, inawezekana. Mtwara inamhitaji Yesu, Lindi inamhitaji Yesu. Usiwaze wako kina nani, wewe ndio unaangaliwa. Hamna kila kitu hapo, akamuone Yesu kupitia wewe. Hata kama wewe ni dada yako, unaweza ukafunga safari kwenda kwake kwa nauli yako kwenda na kurudi, ila wewe uko na kazi maalum. Na Yesu, kamata hiyo sasa hivi. Sasa hivi tunapozungumza, Roho Mtakatifu yuko hapa na anapigia mstari maneno ninayoyazungumza sasa. Kwa hiyo wote ambao Bwana amewaleta hapa leo, hamjaja tu kwa sababu Chazi hayupo, umekuja kwa ajili ya Bwana. Kwa jina la Yesu, nami nasema nipo ili nikujulishe haya. Kuna watu kule Makedonia wanahitaji mtu wa kuwasaidia. Wakati wao unasubiria uwe na hela, kuna watu wanakufa dhambini. Wakati wao unasubiria sijui ifanyikeje, kuna watu hawalali sehemu. Wakati unasubiria uwe na spika, kuna watu wanazikwa. Hizo nafsi ziwe na thamani ndani yako.